Fresh chumba namba 12 mwana.
Au sio? Baridi.
Basi ngoja mimi nikachukua kwanza mazana basi. Au sio?
Na utaalamu. Kuna bonge la mchongo. Unaelewa?
Ndio mama.
Kuna mchongo wa hela. Unaelewa bwana? Sema niwaite vidume wangu tukae hapa ili tuongee michongo au vipi bwana? Mzigo huu hapa. Huu hapa. Mzigo huu hapa.
Mama, iko poa. Iko poa kweli, hela nimeiona. Lakini sasa kazi tunaenda kufanya kazi gani?
Hapa si tunapiga tu chap chap ndugu yangu, naona ulizia kazi ya nini na wewe?
Sikia, sikia.
Wanaenda mbali sana.
Tuambie kazi.
Mimi nilikuwa na
Ngoja kwanza, sikia ndugu yangu kwambie. Uanze kugawana hela, kazi hujajua. Je, tukishindwa kazi yenyewe itakuwaje?
Ha, ndugu yangu, kuna kazi ambayo ni ngumu hapa duniani.
Ndio kweli.
Kwa hela hizi?
Sikia ngoja nikwambie.
Ah, mimi hiyo kazi nafanya.
Huwezi ukapewa hela mingi kirahisi tu. Yaani unajua hata kama unapewa mchongo ujue kwanza ni mchongo gani ndo uanze kutetemekea hela. Ona tetemekea hela kazi hujajua.
Mama.
Mama tuambie kwanza ni mchongo gani afu ndo uanze.
Mama, mimi na shida ya hela, hii hela tusiache. Mimi nakwambia tusiache hata kama yatakataa. Ah, siwezi kushindwa kazi mama. Una vidume au una vidume?
Ya mbegu.
Eh?
Kuna kazi nyingine ngumu, kuna kazi nyingine ngumu. Oho.
Mimi ndo nilikuwa nakuja huko huko mwanangu. Kuna kitu wanangu nyinyi kisha kuwashinda. Na issue za hela. Hicho kitu hakijai kutokea.
Na mimi ni kidume kweli, sio kitoto.
Mimi sina mashaka mwenyewe.
Kwa hiyo mimi sio kidume.
Ndio maana mimi issue.
Kwa hiyo mimi si ngoja kwanza mama. Kwa hiyo mimi si kidume.
Wewe kidume.
Wewe umemwona na mimi kidume kweli, kwa hiyo mimi sio kidume.
Wewe kidume.
Atukubali sasa mchongo hela si ndio hii hapa.
Baridi.
Eh.
Umeona sasa wanangu. Umenielewa? Hii ni issue ya hela. Na hela bwana haikataliwi na mtu. Umenielewa? Issue yoyote kibinadamu sisi tunapiga. Umenielewa? Mimi siachagi hela. Na kwa sababu mimi nimezaa vidume, yaani mimi mtaa mzima ninajivunia mimi nina vidume.
Ni kweli.
Na ndio maana mimi kwenye issue za hela siingizi mashaka. Nachukua mpunga kwanza, najua tukionana sisi huwa tunakamilisha mambo yetu. Mimi nataka wote nyinyi mkalale na semi mzigo wangu.
Baridi tu. Fresh. Hey, kwa hela hizi hapa. Hey, ishu mama ndo ndogo hivyo. Baridi tu fresh kama mzigo ndo huu hapa. Hey, ishu ndogo tu tunamaliza faster. Mama, basi basi.
Hivi mama, hebu ngoja kwanza, sikia. Sikia ndugu yangu, hebu weka hiyo hela chini. Weka hiyo hela chini.
Huyu ana mambo mengi huyu.
Sio na mambo mengi.
Haya, fresh hiyo hapo.
Hivi mama, unajua mambo mengine tutumie hata akili kibinadamu wa kawaida. Mama yangu, mtu anakupa pesa, anataka alale na wanao wote wawili kwa pamoja. Mama, hata ujifikiri kwa kweli, ujue kwamba sio kirahisi mtu anatoa pesa mingi hivi, kuna kitu anakitaka ujue.
Utakupiga show na nyinyi? Kwani kuna kitu kingine anachotaka zaidi hicho?
Mama, hebu naomba nisikilize.
Tushindwe kuchukua hela hii? Katieni changu.
Unaweza ukawa unachukulia vitu virahisi, lakini tujiulize. Mama yangu, tamaa mbele, mauti nyuma.
Mwanangu, je, nikwambie, mimi ni mzazi. Mimi sipendi kitu ambacho wanangu mwangamie. Umenielewa? Hapa mjini sisi tunatafuta pesa.
Wewe acha mambo yako wewe. Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Tunapata raha sisi, si ndio? Hatubebi magogo, hatuchimbi mamitaro, hatubebi mavyuma. Tunapata raha na yeye anapata raha. Alafu pia anatulipa tena sisi. Na sio hela hii ni kama hela ya Big G tu. Si ndio ametoa? Anaongeza tena mzigo. Ndugu yangu, tunataka katika maisha gani haya eh? Maisha kila siku tuko maisha ya duni tu, wenzetu wanatembelea magari huko barabarani. Tunapishana wale wanatumwagia maji. Hutaki na sisi siku tulipe. Acha mambo yako wewe. Mama, hii hela mimi siwezi kuacha.
Unajua nini mama? Haiwezekani mtu anakupa pesa tu kilaini mamangu, eti unapokea unasharadia, alafu unataka kweli mamangu hata ujifikiri hicho. Alafu mimi hizi dili zako mamangu nimechoka. Yaani nakwambia mama, dili zako hizi nimechoka na sizitaki.
Issue zingine wewe achana nazo. Alafu mwanangu, mimi nataka nikwambie kweli. Hii show unapiga ya mwisho. Umenielewa? Kwa sababu kuna mzigo ambao tunautegemea kule, mkienda kule mkajitume ili hela nyingine kule itoke. Mimi tunafanya biashara kubwa tu na mambo haya tunaachana nayo.
Hey, halafu mama, mimi naomba niseme kitu kimoja tu. Sawa? Hii hela kama ndo ametoa kweli advance, show tunaenda tunapiga.
Baba.
Mimi unamjua, umeona? Huyu anataka tuendelee kugombania tu kimboga kimoja kila siku maharage maharage, si ndio? Mimi naombeni kama kweli anatoa hela nyingine, naombeni chukueni hizo hela. Tunaenda, mimi nafungua frame yangu mwenyewe. Sawa? Napiga biashara zangu mwenyewe. Huyu hapa huyu nitamgonga na gari nikiwa barabarani kwa sababu akili yake sijui ikoje. Yaani hapendi hela, sijui anapenda nini huyu. Sijui tu cha mara moja ndugu yangu ukishughulika huku na mimi nikishughulika huku. Ah, ndugu yangu acha mambo yako bwana wewe. Sisi tumetoka kwenye ziki bwana, hela hii.
Sikia. Sawa, mimi nimeelewa, lakini ni roho yangu kabisa ni bado na wasiwasi yani.
Kunjua mwanangu, kunjua.
Usiseme alafu una wasiwasi, sema umekubali.
Kunjua. Kunjua, yaani mwanangu wewe kunjua. Kunjua.
Mama, kikubwa hapa. Kama kweli hivyo viwanda vitafunguliwa na kama atatoa kweli hela nyingi, mimi naombeni tu mnifungulie sehemu yangu mimi mwenyewe, sehemu yangu mwenyewe. Nafanya biashara zangu ninazozijua mimi.
Naombeni jamani, mimi naenda kupiga show. Napiga show kweli?
Ndio.
Show si akielewa vizuri si anaongeza.
Sina mashaka na kizazi changu.
Si ataongeza mzigo?
Yaani kwambiaje hii imetoka kama advance.
Mimi napiga show kweli.
Tunayoitegemea hiyo ndio maisha.
Haya.
Sawa mama, lakini sawa, poa.
Kunjua mwanangu, nyosha, yani kunjua roho au vipi? Hiyo imesha.
Yeah.
Mama. Unaenda wapi lakini?
Wewe, uko umefuata nini?
Mama ajisalilisha mama.
Umefuata nini huko? Haya, nyumbani pesa. Nyumbani pesa. Una adabu.
Mimi nataka kwenda kwa mama, mama kaniita.
Hamna kwenda.
Mke?
Una kazi unatakiwa ufanye hapa. Mimi nimechoka.
Mama lakini kaniita. Mke wangu, wewe ni mke wangu. Nakupenda wewe peke yako, sina mwanamke mwingine ambaye naweza nikamfananisha na wewe. Mke wangu, wewe ni mke wangu. Nakupenda wewe peke yako, sina mwanamke mwingine ambaye naweza nikamfananisha na wewe. Mke wangu, Mungu akakujalia mke wangu, wewe ni mzuri, mashallah, unapendeza machoni mwangu, na napoingia nyumbani nafurahika sana nikiwa na wewe. Nimekosea mke wangu, nakuomba unisamehe. Nisamehe, nimekosea mke wangu.
Lakini hayo yote wewe ndio unayasababisha. Hebu bwana.
Hivi vyombo vina siku ya tatu mpaka vinatoa wadudu. Nimeamua tu kuviosha hapa. Sasa wewe unaenda na mizunguko mingi, unaenda wapi?
Maswali gani tunaulizana asubuhi asubuhi babu vipi?
Wewe unajua wazi kuwa ndani ni mgonjwa na hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia zaidi ya mimi na wewe hapa. Sasa inakubidi uwe ndani ili msaidie.
Wewe si upo?
Mimi naenda gereji, kuna gari nataka kutoka leo. Sasa wewe unaponiambia habari hizo, wewe ndio ukae hapa.
Bwana mimi mwenyewe nina mishe zangu. Achana mimi wewe.
Wewe ni mwanamke tu. Na utaendelea kuwa mwanamke, alafu mimi ni kaka yako. Naelewa yule alikuwa ndani ni mama yako. Unaelewa hilo? Sasa wewe unapojidai kidume unajifanya unajifananisha na mimi, sikuelewi. Na ipo siku nitakuharibu kesho. Wewe unapaswa kufanya majukumu yote ndani ya nyumba. Wewe ni mtoto wa kike hapa, inabidi uwajibike na kazi zote. Mama anaumwa, wewe sio mama yako.
Alafu usiniite mtoto wa kike, nitakunyonya macho sasa hivi, umenielewa eh?
Wewe kunyonya macho mimi.
Achana mimi.
Pole. Kula mtoto. Ba. Ba. Ona ile. Ona inapita. Ba. Pita hiyo. Toto. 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 Umenyamaza. Tucheke wote. Basi. Toto. Toto basi. Ona ile yapita. Ile toto. Naam.
Vipi mwanangu? Mbona umekuja kwa huku chooni mazingira mabovu namna hii?
Mama mimi naumwa mama, mama mimi naumwa. Yaani naumwa sana mama mwenzio. Yaani tangia ulivyotoka asubuhi mpaka sasa mimi ninaharisha. Yaani mimi na choo, mimi na nini. Ah. Sasa nitakufa mimi.
Hapana mwanangu, hauwezi kufa. Lakini mwanangu, kila siku zinavyozidi kuendelea, hali yako inazidi kuwa mbaya.
Kwani tusiende hospitali mwanangu kapimwa?
We, hospitali siwezi kwenda. Hospitali siwezi kwenda mama, kwa sababu kila kitu kinaonesha. Hapa kila kitu kinaonekana kwamba huyu ni mgonjwa wa kisasa mama, afu tena niende hospitali naenda kufuata nini tena?
Lakini mwanangu usiingie kwenye kuhukumu. Umenielewa? Mimi nasisitiza tena, cha muhimu kwenda hospitali kupata vipimo.
Mama, kila kitu hapa kinaonesha huu ni ugonjwa wa ukimwi mama.
Ni vizuri tukaenda hospitali tukaonana na madaktari ukapimwa ili ujue kinachokusumbua uanze tiba. Lakini wewe una jukumu unasema tu kwamba ni mimi nina ugonjwa wa kisasa.
Mama, mimi sitoenda. Onesha kabisa.
Hapana.
Kweli huu ni kila kitu ambacho dalili zote za ukimwi inaonesha hapa.
Mimi sitaki
Sasa mimi naenda tena hospitali kufuata nini?
tupate vipimo. Unasema ni ukimwi, umepima?
Nimeondoka mimi mwenzio mama.
Hapana. Hebu tuondoke kwanza mazingira haya mwanangu.
Nimeondoka mimi.
Hebu tuende, hapana. Hebu inuka kwa pole baba, inuka.
Mama, nimeondoka mimi.
Inuka mwanangu.
Sasa kutembea ni kazi.
Jikaze babangu.
Hebu rudi tuone. Kidogo kidogo kidogo. Pole. Pole.
Niache. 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 Niache Omar. Umepata nini hapa?
Lamso mwanangu. Mimi ni mama yako.
Mama yangu. Mama yangu. Mama asiyejaliwa naye. Mimi ni mwanao nakuuliza.
Mwanangu Lamso.
Mama ana tamaa ya pesa kuliko kuijali damu yake, si ndio hivyo? Mama, niache. Laiti mimi ningekuwa mwanao usingefanya hivyo vyote ambavyo mimi nilikuwa sivitaki ukawa unaning'ang'aniza. Mama, mama gani upo hivi? Niache na maisha yangu, ondoka. Sitaki kukuona, ondoka. Niache na maisha yangu.
Mwanangu. Mimi nakujali. Na ndio maana niko hapa mwanangu.
Uko hapa hivi mama, ungekuwa unamjali mwanao, ungekuwa unaijali familia yako, ungekuwa unaipenda pesa kuliko damu yako, si ndio hivyo? Watu wanatafuta pesa kila siku, lakini pesa ikizidi akili mama, binadamu wanauzwa. Mama, unatuuza wanao. Sasa hivi unatuuza mama. Lakini angalia sasa hivi mimi naumwa, kaka anaumwa, Rashmi huko sijui alipo mama. Mwanamke aliyokuwa anataraji kukuletea mjukuu sasa hivi hayupo. Afu unaniambia unanijali, unanijali nini? Kamjali yule mwanamke aliyokuwa anakupa pesa na sisi katuachia ugonjwa.
Ugonjwa?
Ulikuwa hujui? Sasa hivi mwanao anaumwa. Anaumwa, mjukuu hauna mama, umepoteza kila kitu. Afu unaniambia ulikuwa unanijali, unanijali nini? Niache na maisha yangu, ondoka. Ondoka mama, sitaki kukuona, ondoka. Kama ulikuwa hujui, yule mwanamke kaasirika. Na sasa hivi sisi sote, kuanzia kaka, mimi, sijui kwa alipo Rashmi. Najua atakuwa anaumwa tu. Niache, nenda na maisha yako mama.
Basi mwanangu.
Niache mama, niache, ondoka.
Basi.
Mama ondoka, niache.
Ehe, mjahalana wewe. Hivi wewe una akili timamu kweli? Kwa ukoo wangu mimi ndio umeona kuangamiza, si ndio? Kuja kutembea na watu wangu, na wataka wote wawili kwenda kuambukiza maradhi, si ndio? Leo mwanamke una haya wewe. Na wataka wote wanao wawili kama huja kuambukiza uzombi.
Haya, umefuata nini?
Nimefuata nini ukijui?
Umefuata ngumi, umefuata kitu gani?
Ha, mimi nipigane na wewe. Asiyekujua wewe kama zombi nani? Nataka uning'ate na ambukiza uzombi inahusu.
Mimi zombi ndio nishakung'ata basi, unataka nini?
Wala vishadiani. Nakwambia hivi, kama imekushinda ya Hamuza uniwezi mimi Farao. Na kama imekushinda Kongo uniwezi mimi Brazzaville nikwambie. Unanielewa wewe?
Sasa ndio nakwambiaje, mimi ni zombi, ndio nishawang'ata watoto wako. Sasa unasemaje?
Ha!
Nini? Mimi nakwambiaje, mimi ndio nishawang'ata watoto wako. Sasa unasemaje?
Ha, kusema hiyo vipi? Najua unayotaka wewe ili na mimi uniambukize. Sasa mimi kwa taifa yako umeshashindwa. Uning'ati mimi ndugu yangu, mjinga mkubwa wewe. Nataka wote wawili.
Mjinga mwenyewe.
Na
Hivi unajiamini nini mpaka unakuja nyumbani kwangu unanitukana tukana matusi nini?
nakwambia hivi, kama imekushinda Kongo, kama imekushinda Kongo uniwezi mimi Brazzaville.
Wakachukua zile tembe tembe uanze kula bibi.
Nanielewa eh? Usijivize vazi lake Mungu haliwezi kukutosha.
Ndio nishakuweza bibi.
Vazi la Mungu pindo tulilia za hekalu. Buti lake wewe unavaa wewe. Muangalie. No! Yaani nataka nini uning'ate na mkiza zombi asiyekuja kama wewe zombi nataka mimi nitembee kivampire.
Jamani. Jamani, jamani, jamani. Tatizo nini jamani? Tatizo ni nini? Eh? Tatizo ni nini?
Dokta huyu amekuja nyumbani anaanza kunifokea fokea matusi kibao, mimi hata simuelewi.
Dokta, inaniuma.
Dokta, inaniuma.
Hey.
Huyu mwanamke shetani huyu. Yaani huyu mwanamke huyu aduarau aduarasuli huyu ndio aliwaambukiza wanangu wote wawili ukimwi.
Ndio bibi nishawaambukiza. Kinachofuata sasa hivi wakachukua tembe tu wakanywa.
Unaona jeuri yake huyu?
Eh.
Jamani, Jamani, sikilizeni jamani.
Simuelewi huyu.
Mnawapa watu faida. Eh? Mnawapa watu faida jamani. Mambo hayo ya kukaa chini na kuzungumza. Mbona jamani mna shout jamani, watu huko nje na vitu wanasikia.
Sio kushauti dokta, nataka kukueleza bibi huyu anataka kulivaa vazi la Mungu. Litamtosha huyu. Maana pindo la vazi la Mungu lililoja hekalu limejaa. Kiatu cha Mungu anavaa huyu.
Okay.
Huyu mtu huyu.
Sawa basi jamani, aishi. Njoo tukae chini hapa tuzungumze tunafanyaje. Kuliko kushauti kupiga kelele watu nje wanasikia. Eh jamani, jambo la aibu sana hili. Jamani, nyote watu wazima, sawa? Njoo chini tuzungumze. Sawa? Njoo chini tuzungumze jamani. Sio kupiga piga kelele.
Bro vipi? Mbona uko hapa afu unalia?
Kerosh. Twende ndani.
Unafanyaje mwanangu, sharibu
Sharibu, mimi mwenyewe sinaelewa nini. Tulia huku huku tu, hamna mahali ya kwenda mpaka soo liishe, tuangalie tunafanyaje.
Unajua nini? Kitu ambacho umezungumza sawa, lakini yule Slash yule
Aisee, ni kama yeye Imekuwaje vile?
ndio yeye. Yeye mwanangu, yeye.
Yeye Ndio mwenyewe.
Yeye kabisa. Yule yule.
Sasa mwana ana mtoto.
Ndio hivyo mwanangu, unajua mwanzo alipokuwa
Kweli alikuwa na sasa cha kufanya hapa tunafanyaje? Inabidi tumsaidie.
Hilo ndio lilobakia, sawa? Hata kama tunasoma au si sisi tunabidi tumsaidie.
Oa, Hapa cha msingi ni kumsaidia, tunamchukua yule mtoto tunampelekea mshikaji.
Ndio hivyo mwanangu, hapa ni usiku kwa usiku mwanangu, au sio? Hata kama tunasoma au sio? Tufanye basi hivyo.
Ndio hivyo basi, tusirembe twenzetu.
Nenda tu.
Nakwambia mtaona, siwachi hivi, nyie mtaona. Wajinga wakubwa, wapumbavu tena akili hamna. Nyie mnajua vipi mimi napata shida na mwanangu nazunguka mimi nataka kuniibia. Mimi nimewakosea nini lakini nimewakosea nini? Mtoto wangu si mwenyewe kwangu.
Pole sana Mr. Stone. Sawa. Mimi naona ni bora tukaongozana mimi wewe na mama kwenda hospitali, sawa, ili tukafanye check up tujue nini kinachokusumbua. Sijui naelewa vizuri. Si vyema zaidi ukajifungia ndani. Ndani sio solution la kujua nini kinachokusumbua. Sawa. Pole sana, pole sana. Pole sana. Na pia mama aliniambia eti wewe unahisi kuwa una HIV positive. Mimi nadhani huenda kawa sivyo hivyo ambavyo unavyofikiria. Sawa Stone. Kuna watu mimi nishapokea wagonjwa wengi design kama ya kwako. Leo hii wako vizuri kabisa mama. Na walikuwa na wasiwasi kama huyu. Yale ambao walikuwa wakiyafikiria wanaumwa kumbe sio magonjwa yao. Sawa. Na pia kuna vifua vingine, vifua vya kawaida tu. Unaelewa vizuri Stone, eh? Kwa hiyo Stone, mimi ninachokuomba ni bora zaidi tukajiandaa, tukaenda hospitali, tukafanya check up ili kujua nini kinachokusumbua. Mama,
Ndio daktari.
mimi nachoweza sema kwamba bora tujiandae tuelekee hospitali.
Sawa.
Huko ndo kuna solution ya kila kitu.
Oya, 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 inakuwaje basi? Anye vipi babu?
Wana turushia mwanetu.
Nawarushia nini?
Wewe uone umeingiaje hapo?
Wewe unakuja kijeshi hizo vipi bibi Ablai?
Oya, tulia basi babu.
Mwanangu wakati mwingine wanakausha mwanangu. Watu tunajua gwanda rafiki yangu. Si unajua mwanangu hapa tumekaa kimazimazi.
Sio unakuja resi hivi bana.
Sema nini? Mmenikataa kinoma ni washikaji.
Ah, wewe.
Acha hizo habari zako bwana, sikia.
Tumekukataa vipi na wewe leo umeamkaje wewe?
Sisi hatujakukataa, sawa? Sisi hatujakukataa. Sisi tuko na wewe yani kinyama ile ile. Sisi tulipotoka mwanangu tumeharibu.
Mimi kwanza hiyo.
Umeona bwana? Kuna sehemu ambayo kuingilia mwanangu watu tujizamie huko chocha. Kama hivyo na watu tumezamia huko.
Hapo sikia mwanangu.
Ndio tunaishi.
Hivi oya Sadi, hivi sina huyo demu nani kamkata mwenzake?
Oya, nani demu? Usiniite demu babu, umesikia eh?
Sasa kumbe naongea na nani? Wewe ni demu tu.
Nakwambia nitakuja nikutoe manundu sasa hivi, usiniite demu ujue.
Wewe ndio mimi manundu.
Kumbe unanichukuliaje?
Wewe atakumwaga lazi mtoto huyu.
Oya, nitakutoa nduki sasa hivi.
Unazingua wewe.
Oya, sikia nikwambie brother.
Oe oe.
Loi.
Katika
Nini kuhusu nini wewe unaona kabisa anazingua wewe.
nimezingua nini brother? Yaani mimi kuongea tu kuwauliza mmenikataa, wewe unaanza kumind. Una mind nini sasa?
Kwa wewe unapanda, si ndivyo wewe unapanda.
Nipande niende wapi sasa?
Wewe unapanda.
Oa roho acha mambo yake wewe
Nipande niende wapi?
Mwanangu nitamwagia lazi mtoto huyu.
vipi mwanangu oya oya oya.
Wamesikia?
Kausha basi.
Taratibu basi, taratibu.
Hizo itikadi gani za kimama hizo rafiki yangu wewe unakuja kuchukia
Kausha basi.
Taratibu basi.
nini sasa?
Tunapopigizana makelele aliyekuwa si wenyewe mazingira yenyewe mnajua mazingira ambayo tupo hapa. Road yenyewe iko hapa karibu tu yani wajomba wanapita hapo wanatusikia mara defender afu tunaenda kule.
Fresh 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 fresh.
Hatumaindi maraki. Kwa hiyo kuwa muelewa bablai, umenisikia?
Otomdi.
Oya.
Si mwanangu hatujakukataa. Si kitatu tuliharibu. Tukaamua tuingie chochi huko. Lakini tulikuja chochi huko mwanangu tumekuja kukutana na malenga mengine yani. Tumekutana demo fulani hivi Rashmi. Rashmi tumekutana naye mwanangu kachoka kinyama yani, umeona? Alafu ana mtoto sasa.
Mtite ule demu nyewe muwezi. Mimi ndo namuelewa yule mtoto nyinyi.
Sikia unamsikia mimi mwenyewe jana tulikuwa na huyu jamaa pale imeshindikana, tulitaka tu lakini imeshindikana.
Sikia wewe, hii kitu sikia basi hii kitu kinawezekana.
Umeona? Sasa
Wewe unasemaje inashindikana mwanangu?
wewe mwenyewe si umeona jana jinsi ilivyokuwa, sasa unasema inawezekanaje sasa?
Sasa si kitu kidogo tu leo.
Yaani yule pale wewe mwenyewe umeona yani jinsi tulivyotaka tumsaidie afu ikashindikana kutokana na hayo mazingira jinsi yalivyo yani. Kwa hiyo yule pale labda tufanye njia nyingine ila sio kivile.
Ule pale mtiti yule pale sio mdogo ule. Ule demu ana nguvu nyinyi.
Wewe leo unaongea habari gani rafiki yangu leo hii? Sikia, hii vitu vinawezekana. Na ndio maana tulivyokuona wewe mwanangu tukajua kabisa kile kitu kimeisha. Wewe unaweza kupeleka taarifa kwa mshikaji, alafu tukamsaidia ile issue, au sio?
Mimi siwezi kwenda kwa Yuda mwanangu, yule msaliti.
Oya, sikia ngwambie bro. Tunafanya kiubinadamu?
Kiubinadamu.
Binadamu yani.
Hata wewe mwenyewe pia yapo siku atakukuta.
Wewe binadamu umefanya mangapi wewe?
Sikia niwaambieni.
Usiangalie tumefanya mangapi.
Sikieni niwaambieni, au sio? Hapo mimi naona kama tunabishana afu kitu chenyewe kinaeleweka.
Basikia sasa, yote 9, 10 ni hivi.
Mimi nitaselebuka afu mimi nitamtimbia mwana. Lakini kwa ile kabisa mkijua nyie wana siwepo siku nyie mtanisalia.
Sasa hiyo ndio kipi sasa?
Hapo yani hapo fresh kiroho safi.
Hapo umeongea hapo.
Watu tunafanyaje?
Kwa hiyo hapa cha msingi ndio kama hivi tupite hivi afu jamaa kama kawaida atafanyaje? Kama jinsi tulivyomuelekeza, si inaeleweka?
Anamaliza.
Ila nini?
Au ni vipi?
Fresh.
Kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Mimi mambo yamesalala, mnajua kabisa mzee kabana. Nauli. Nauli ndo mchezo mzima mwanangu. Mimi siwezi kutembea kwa mguu sasa hivi.
Kuhusu oya, Loye sikia mwamba. Kuhusu masuala ya nauli hata usimind mwanangu, umesikia? Mimi nipo.
Chezesha basi.
Sikonda nini?
Kwa hiyo sasa inakuwaje? Je, nauli wewe apita hivi.
Oya inakutosha hii mwanangu.
Baridi mwanangu. Poa.
Sasa mida basi.
Haina noma
Baridi haina kwele.
Hata kuaga mwanangu.
mwanangu yani.
Faster na mishe zangu mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Hem, fanya haraka bwana, mimi nina mambo yangu.
Hivi Keshi, umeshawahi kujiuliza kwamba mama anaumwa ugonjwa gani?
Mimi najua anaumwa, anaumwa.
Keshi, mama ameathirika.
Wewe vipi? Wewe umejuaje? Mbona unapenda kumzushia bi mkubwa mambo ya kijingajinga wewe?
Nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu akiwa na daktari ndani wanaongea.
Semaje?
Kiukweli Keshi, mama ameathirika, na kila siku ninavyozidi kwenda mama afya yake inazidi kudhoofika kabisa. Tumsaidie mama yetu, kwani hamna tegemezi lolote zaidi ya kwako mimi na wewe tu. Kiukweli Keshi, hata wewe inabidi ubadilike sasa hivi. Keshi, mama anahitaji msaada wako. Keshi, naomba utulie. Unavyohangaika hivyo, ukija kupata tatizo nyumbani kuna matatizo, unaniweka kwenye hali gani? Lakini mimi nilobakia naumia mimi Keshi, nafsi yangu inaniuma. Naomba nione huruma, badilika, badilika Keshi. Umeelewa?
Fresh bro.
Sikia, baada ya kutukataa sasa hivi unataka tuletee pila maskani, si ndivyo?
Mimi hapa Loi.
Sasa kumbe mimi naongea na nani?
Loi, sikia nikwambie ndugu yangu. Mimi kama mimi, light kama ningekuwa nataka kuwaletea pila ningewaletea tokea kitambo nilivyojikataa. Nije niwaletee leo hii na sasa hivi nafanya kazi zangu ndugu yangu. Mimi japokuwa kweli nimeamua kustaafu issue zetu, umeona, lakini hata siku moja haiwezi kufikia hatua mimi nikaleta pila hapo.
Isifikie hatua wapi wakati mwanangu sasa hivi ushakuwa Yesu? Uongo?
Sikia nikwambie, mimi simaanishi hivyo na usipende kuishi kwa kukariri mwanangu yani, umeona?
Unataka kuniambie mimi na wana ni waongo, si ndivyo?
Mimi simaanishi hivyo.
Sasa unamaanisha nini?
Na hata hivyo Loi, sikia nikwambie ndugu yangu, mimi nakushauri yani, sasa hivi kazi zipo nyingi tu za kufanya. Kama kukaba tushawakaba sana tu.
Mjasiri ache asili mdogo wangu, hapa mjini.
Na kingine zaidi, uone uchungu marehemu mdogo wako alivyochoma moto bondeni hapo.
Oa, balia, sikia, huko nakofika siko. Fanya hivi, kausha. Mimi kilichonileta hapa ni kitu hicho kimoja. Mimi ni mtoto wa kiume. Kule kitaani kule napoishi kuna demu anaitwa Nizimemluka. Yaani ni uchizi. Alafu isitoshe sana kitoto kichanga kidogo. Alafu wewe unaelewa wanawako kabisa. Hebu jaribu kujiongeza.
Oya Loi. Loi. Loi.
Vipi?
Fresh yakwaje? Kama kawa.
Niona uko na kikao cha dharura.
Hamna ndugu yangu, sema nini? Twenzetu hivi.
Mimi nimekuja kwa ajili yako.
Najua ndugu yangu, naomba usindikize huku mimi nakuhadisia. Ujue yake yaliyotokea.
Wewe ushaanza mambo yako wewe.
Twende bwana. Lamso. Lamso. Lamso bwana, kuna habari tunakuja kukwambia bwana. Rashmi kaonekana sehemu.
Niache basi. Mbona unasumbua sasa?
Rashmi kaonekana.
Sio Rashmi. Oya, hebu niache basi.
Subi, wewe nyanyuka.
Oya niache basi sasa.
Ramso, nimemwona Rashmi.
Oya.
Sasa hutaki kuniamini. Nimemwona Rashmi kwa maana, yani twende na kupeleka mpaka sehemu alipo.
Sio Rashmi.
Ramso, acha masiala. Ni kweli kabisa, tena ameonekana akiwa na kitoto kichanga.
Oya, hebu niacheni jamaa, hebu niacheni. Huyo sio Rashmi. Rashmi mimi namjua Rashmi hayupo mbele yangu sasa hivi. Hebu niacheni.
Ramso, naomba uniamini. Mimi nimekufuata hapa nije kukupa hizi habari.
Rashmi ameonekana akiwa na kitoto kichanga, tena anateseka Rashmi.
Wewe hutaki kuniamini mimi? Mimi nimekufuata hapa nije kukupa habari. Sasa ninakuambia alafu unapuuzia maana yake nini? Rashmi yupo, tena yupo na mtoto kabisa mchanga. Wako ovyo ovyo. I say Rashmi anateseka.
Tena mbaya zaidi amekuwa chizi kabisa.
Mimi nakupeleka mpaka alipo.
Sio Rashmi.
Twende nikupeleke.
Sio Rashmi.
Ramso, unamtaka Rashmi wako? Kama unamtaka Rashmi wako ndio wewe ninayokuambia mimi sasa hivi. Yuko na mtoto mchanga. Sasa kama unataka kuona damu yako inaendelea kuteseka na ukaacha Rashmi akiteseka, sawa, lakini mimi nakupeleka mpaka alipo Rashmi. Hem, nyanyuka.
Ramso, nyanyuka tuondoke bwana.
Mtu, sio Rashmi, hebu niacheni jamani.
Ramso.
Niacheni, sio Rashmi. Rashmi hayupo machoni mwangu sasa hivi, niacheni.
Ramso, kumbuka damu yako anateseka ujue. Hebu tunakuomba uende ukamwangalie kwanza. Nyanyuka bwana.
Twende. Rashmi huu.
Oya, hebu
Ramso, mimi uniamini au? Hem, mpaka twende mimi nikupeleke wewe ukamuone Rashmi.
Vaa shati bwana.
Twende ukashuhudie kwa macho yako, labda mimi uniamini.
Rashmi anateseka.
niache basi.
Jikaze wewe.
Vaa shati bwana tuondoke.
Sasa mimi nakuja nakufuata rafiki yangu, wewe uniamini mimi? Twende ukamuone, ukamshuhudia mwenye Rashmi na kiona mtoto. Kweli. Sababu wewe unajua wewe kweli.
Basi nyamaza. Nyamaza mtoto. Mtoto nyamaza. Nyamaza mtoto. Nyamaza. Nyamaza basi.
Rashmi. Rashmi, tuondoke. Rashmi. Rashmi. Wewe Rashmi. Tuondoke bwana.
Wewe kaa mbali na mtoto, mtoto mbali.
Rashmi. Wewe Rashmi.
Wewe unaona na mtoto kwa.
Rashmi tulia Rashmi. Rashmi.
Wewe toka na mtoto, nenda na mtoto wakae mbali.
Ramso tuondoke Ramso. Nyanyuka, nyanyuka.
Subiri nikwambie. Wewe mchukue na mtoto, nenda toka na mtoto.
Tuondoke. Hebu mkamate vizuri tuondoke.
Hizo ulionipatia mimi naona vyema zaidi mgonjwa akiendelea kubaki hapa hapa. Sawa, eh? Itakuwa ni vyema zaidi kwa sababu hii sasa hivi analea, kuliko kumtoa hapa na kumpeleka kule kwenye kituo cha watu ambao wenye matatizo ya upungufu wa akili. Mimi naona vyema zaidi mgonjwa akibaki hapa hapa. Sawa, eh? Kwani hapo kutakuwa na uangalizi mkubwa zaidi. Kutakuwa yaani kuna amani zaidi kuliko tukimpeleka kule. Sasa hivi yeye ananyonyesha kama mnavyomuona na mtoto mchanga. Sawa. Hapa na imani mama wewe upo na Mr. yupo, na imani kutakuwa na uangalizi mkubwa zaidi. Na pia kingine mimi nachowaomba kuwasisitizia kwamba zingatieni dawa zake, mumpe kwa wakati. Chakula pia ale kwa wakati, nyakati ambazo za mwisho.
Dokta.
Aha.
Habari dokta?
Safi za asubuhi.
Ah, salama, karibu sana.
Shukrani sana.
Ndio.
Kwema.
Ah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hawajambo.
Hawajambo, mgonjwa wako yupo?
Bwana wewe.
Kapumzika ndani.
Ah, okay.
Tunashukuru Mungu anaendelea vizuri sasa hivi, hali yake si mbaya. Ya, inabidi kufika hapo.
Ah, okay. Okay, sawa sawa. Mama naye?
Mama hajambo, sema kwa sasa hivi katoka kidogo. Tupo wenyewe.
Aha.
Kwa sasa yupo.
Okay. Mimi nimepita tu mara moja. Ndio. Nilikuwa naelekea kazini. Kwa hivyo si vyema kupita bila kuwasalimia.
Ah, dokta, nashukuru sana.
Sawa.
Hali ya mke wangu kwa sasa hivi inaendelea kuwa nzuri. Yaani kila siku anazidi kubadilika, matumaini yanaonekana.
Basi sawa.
Asante sana dokta.
Usijali na atakuwa vyema zaidi ya hapo.
Nashukuru dokta.
Au sio?
Karibu sana.
Shukrani sana.
Asante.
Haya.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa viumbe wote. Na pia shukrani zangu za dhati napenda kumshukuru Dr. Dede kwa kufanya tumaini la maisha yetu kujirudia kama zamani. Asante sana Dokta.
Mimi nashukuru.
Namshukuru Dr. Dede kwa sababu kafanya tumaini na faraja la maisha yetu kujirudia kama awali. Kwa niaba ya familia yangu, mimi, mke wangu na mwanangu tumemsamehe mama. Nakupenda sana mama yangu. Natumaini Mwenyezi Mungu ataijalia heri na baraka familia yetu, tuendelee kuishi kwa amani na furaha. Bila kumsahau mke wangu kipenzi Rashmi, mwanamke wa maisha yangu. Nampenda sana. Yeye ndo faraja ya maisha yangu. Kalala we. So, karibuni. Mfuata nini hapa?
Mama.
Mfuata nini hapa?
Lama.
Niache!
Lama.
Niache!
Lama.
Niache!
Lama.
Mfuata nini hapa?
Mwanangu, kabla mtu hajaongea, hebu mwangalie kwanza uko kwenye position gani mwanangu.
Nashukuru sana mlivyonipokea katika familia yetu. Sikutarajia kama mnaweza mkanipokea. Ni makubwa mliyotenda katika familia hii. Nimeyaona makosa yangu. Nimeomba msamaha, mmenisamehe, nashukuruni sana. Mzazi mwenzangu nisamehe sana. Ni kinyongo tu nilichokuwa nacho moyoni mwangu ndio kilichosababisha nikatenda haya yote. Nashukuru sana.
Inatosha mama.
Tony. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Najua mimi ni mkosaji sana katika hii familia. Nimeyaona makosa yangu. Nimeomba msamaha, mmenisamehe, nashukuruni sana. Mzazi mwenzangu nisamehe sana. Ni kinyongo tu nilichokuwa nacho moyoni mwangu ndio kilichosababisha nikatenda haya yote.